Kabwe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Mufti.
Wema,
Alhamdulillah.
yamebakia masaa machache tangu hivi sasa kuelekea mchezo wa Simba Sport Club.
Mnyama Simba
Mnyama Simba
kwenda fainali ya CAF Confederation Cup na kuifikia historia ya mabingwa wa kihistoria wa nchi hii Young Africans, ambao wao ndio wana historia ya kufika fainali ya CAF Confederation Cup.
wanasema Simba masaa machache ya kwenda fainali. Umeona nini kwa Simba Sport Club huku ikiwa rekodi ya South Africa na Simba inawakataa kabisa?
Kwa sasa PSL, ligi ya Afrika Kusini, ndio ligi namba 1 barani Afrika kwa upande wangu mimi, sio kwa mtu mwingine. Ligi ya Afrika Kusini ndio ligi namba hii. Ndio maana unazishuhudia timu tatu, timu zikiingia hatua kubwa za mashindano ya CAF. Jana tumeona Mamelodi Sundowns yakimtoa Al Ahly mbele ya mashabiki 75,000. Cairo International pale wanaimba muda wote Al Habibi Al Ahly, wakachezea pale wakatolewa. Sio vizuri eh? Lakini Orlando Pirates, moja kati ya mechi bora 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 kwenye CAF Champions League ilikuwa ni mechi ya Pyramids dhidi ya Orlando Pirates. Pyramids anamtoa Orlando Pirates. Kwa hiyo kwangu mimi ligi namba 1 ni PSL, ligi namba 2 ni ligi ya Misri. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo nakutana ligi namba 1, watu wanasema ligi ya Misri ligi namba 1, hapana, mimi nakataa. Lakini kama haitoshi, Afrika Kusini wanatoa timu nyingine kwenye hatua ya nusu fainali
Walitoa timu tatu vile.
ambayo ni Stellenbosch, wanaenda kukutana na mnyama Simba. Kwa hiyo ukizungumzia Afrika Kusini na timu zake kiufundi, wana timu nyingi bora na zimekuwa bora sana kiufundi. Mfano Stellenbosch. Simba kesho hawezi kwenda kukutana na mechi rahisi, tukiwa kweli. Mimi na imani kabisa kwamba mnyama Simba kesho anatoboa kwenda fainali, lakini haitakuwa mechi rahisi. Ni mechi ambayo mashabiki wa Simba watakuwa muda wote wamekaa kwenye viti wanahangaika namna hii.
Wanateseka.
Pressure itakuwa ni kubwa. Au wale jamaa waingie kwenye mfumo dakika za mwanzo, mnyama Simba awapige chuma, wao sasa ndo waanze kuhangaika kwenye hiyo pressure. Lakini kwa maana ya quality, ukiangalia Simba namna ambavyo ilivyo, ukiangalia Stellenbosch, niliangalia kwa sababu naanza kutengenezea taswira kuanzia kipindi cha pili kilivyoanzia pale Amani Complex, kipindi cha pili kile. Kwa sababu ndio display ya mechi itakavyokuwa. Mnyama Simba naamini hawezi kwenda pale akafunguka. Lazima tunafunguka.
Hawezi kufanya hivyo.
Kwa sababu tayari kaishatengeneza mtego wa goli hili. Watu wanaweza kuona goli moja ni la kawaida, lakini goli moja pia ni mtego kwa Stellenbosch. Ni mtego kivipi? Stellenbosch itawalazimu kesho kuhakikisha wanapambana ili kuweza kupata goli kwanza, kusawazisha goli. Sasa wakati wanapambana wanatoka, najua mwalimu Steve Barker style yake ya kucheza na game plan lazima atataka kutengeneza balance. Awe anashambulia, atengeneze idadi ya watu wengi wakiwa wanashambulia, kuweza kuwameza Simba Sports Club, kuhakikisha kwamba hawatoki kwenye eneo lao, wanawafanyia either man to man marking na kukabia kuanzia kwenye mstari wa juu, high line, kama wanavyocheza FC Barcelona. Kama unavyoona FC Barcelona wanavyocheza, Barcelona wanakabia kwenye high line.
Wanakabia juu.
Wanakabia kwenye high line kuanzia mstari wakati kuja huku mbele, ina maana wanatengeneza idadi kubwa ya watu wengi kwenye eneo lako wewe na kukutengenezea na man to man marking. Yani mtu mmoja na mmoja kukaba. Kwa ukiwa na mpira wanakutia pressure wewe. Kwa kama hauko comfortable kuchezea mpira na kuweza kuishinda hiyo pressing, ni rahisi kukutia pressure ukafanya makosa kwa kupiga chuma. Ndicho nachokiona kwa mwalimu Steve Barker. Kwa haraka kama watafanikiwa kwenye huo mtego, wakiwahi kupata goli la mapema inaweza ikawasumbua kidogo Simba. Hapo itabidi waanze Simba kutoka. Sasa waanze kushindana kwenye quality. Timu ambayo itakuwa na uwezo wa kuwa clinical, kutumia nafasi ipasavyo, ndio inaweza ikaondoka na ushindi kwenye huo mchezo. Kama Simba watafanikiwa kuingia kwenye nini? Kwenye huo mtego wa Stellenbosch na Steve Barker. Lakini kama Simba hawakuingia kwenye huo mtego, wale jamaa wakiwa wanakabia kwenye high line wakijaribu kuwaforce Simba, Simba ni hatari zaidi kwenye counter attack kwa sababu wana hao wachezaji pembeni mwa uwanja wana hiyo quality na speed ukipiga mipira nyuma ya mabeki. Na nilikuwa nawaangalia wale mabeki wao wakati kuanzia yule Moloisane, Olivia Ture, wale kwenye footless na wachezaji wa Simba hamna kitu,
Mbali, wameachwa mbali sana.
mbali mno. Yaani kama unapigwa mpira nyuma pap, bwana tuondoke Kibu Dennis. Tuondoke Elie Mpanzu, tuondoke Jean Charles Ahoua, labda akianza labda Steve Desse Mukwala. Wale jamaa hawawezi kuwa match Simba kwenye hiyo footless, tusidanganyane. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kama wataamua kweli, watafanikiwa kweli kuwadhibiti kwenye hayo maeneo na kuimudu hiyo pressure na kutengeneza balance nzuri kati ya uzuiaji na kushambulia, inaweza ikawaletea shida sana Simba Sports Club. Lakini wale jamaa goli moja ni mtego kwa, yani itawalazimu tu watoke. Yani itawalazimu tu watoke. Kwa sababu wakikaa kwao ni ngumu kuweza kupata goli. Wakisema wasubirie Simba kwenye counter attack, Simba wao watakachokifanya ni kumiliki zaidi mpira na kupoteza muda. Njia nyingine nzuri ya kupoteza muda ni kumiliki nini? Mpira. Na ukiangalia Simba wana hiyo quality.
Ya kumiliki mpira dakika 90
Yani ndio style yao, lunyasi. Possession football ndio Simba wanaocheza. Kwa goli moja ni nini? Ni mtego kwa Stellenbosch. Yaani watu wasiichukulie kwamba goli moja, nimeona watu wengi wanalibeza. Goli moja, goli moja ni kawaida. Yanga kama unakumbuka mechi yao na Marumo Gallants, waliwapiga hapa 2-1. Watu wakasema 2-1. Yanga wakule na wapigwa goli moja wamekufa. Wale walipojaribu kutoka kwenda kuwashambulia Yanga, ndio Mayele akawafanya alichowafanya. Nakumbuka Mayele alimkimbiza yule beki alikuwa na upala yule kapteni wao. Kapteni wao kidogo atoke pumu, alikuwa anakohoa tu. Yuko hoi. Si mla vizuri. Kwa ukiwaangalia Simba na wenyewe hiyo quality wanayo kaka. Goli moja ni mtego.
kwa Stellenbosch.
Na ndio maana inanipa jeuri hata mimi ya kusema kwamba kiufundi ukiangalia huu mchezo na ukiuchungulia, Simba ana nafasi kubwa ya kwenda kwenye hatua ya fainali.
Pengine Kabwe, kwa wachezaji hatarishi wa Stellenbosch ambao Simba wanapaswa kuwalinda na kuwatazama na maeneo yao hatarishi, lazima Simba waongeze umakini ili kuhakikisha Stellenbosch kesho hawatumii maeneo kwa wazuri Simba Sport Club.
Moja kati ya eneo dhaifu ambalo Steve Barker niliona kwenye mechi ya siku ile alilibaini kwa Simba ni eneo la kushoto ambapo anacheza Mohamed Hussein Tshabalala. Lile ni eneo dhaifu na ndilo eneo ambalo wanalitumia zaidi kushambulia, kwa sababu ndio eneo ambalo yupo yule Godswill, yule Mnigeria fullback ambaye alisumbuliwa sana na Mpanzu. Alafu ndio upande ambao yupo nani? Yupo Nandi. Yupo Diven Titus. Si umeelewa vizuri? Lakini kwa wakati huo huo pia ndio upande ambao kama uligundua yule mshambuliaji wao De Jong alikuwa anaenda kushambulia pia ule upande. Yaani walikuwa wanatengeneza idadi kubwa ya wachezaji kule. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu waliamini ndio upande dhaifu. Kwa hiyo hata mindset yao itakuja wakiamini kwamba ule upande ndio upande ambao Simba wana udhaifu na ndio upande ambao Simba wanautumia kufanya nini? Kushambulia. Yaani kipindi ambapo wanatoka Elie Mpanzu kule, hata kuna uwezekano wa kupata 1v1 kwa nandi kwa Mohamed Hussein Tshabalala, na inaonekana sio mzuri kwenye kuzuia, ni mzuri kwenye kupandisha mashambulizi. Kwa ni eneo ambalo Simba wanapaswa kuwa nalo makini. Na nafikiri hata mashabiki wa Simba wanapaswa kuliangalia hili kiufundi. Wataona ndio upande ambao wale jamaa ubora wao mkubwa upo kule. Wana mafullback wao wazuri sana. Yule Godswill anapandisha mashambulizi, alishawahi kuja hapa na Rivers United wakati wanacheza na Yanga kama watu wanakumbuka. Umeona, wana yule fullback wao Bedson, sijui Bedson, mwamba mmoja hivi, na yeye anapandisha sana mashambulizi, lakini upande wake ule ni mgumu kwa sababu ni upande ambao yupo Shomari Kapombe, yupo na Kibu Dennis. Kibu Dennis akiwa kwenye winga yoyote ni ngumu wewe fullback na winga kuweza kushambulia na ukapata balance kwa wakati mmoja, kwa sababu ana uwezo wa kurudi kuja kuzuia mashambulizi na ana uwezo pia wa kwenda kushambulia na kuwapa hatari nyinyi wapinzani. Tofauti na upande ambao yuko Mpanzu, hata kama Mpanzu ni mzuri kuja kuzuia, lakini hafikii ubora wa Kibu anapozuia kipindi timu ikiwa haina nini, haina mpira.
Kwa hiyo wale watachukua hiyo advantage. Lakini kitu pekee ambacho nafikiri wanapaswa kuwa makini nacho na kutoingia kwenye mtego
Simba au nani?
wale Stellenbosch ni kuamini kwamba ubora wa Simba upo kwa Elie Mpanzu. Tumbane Elie Mpanzu na watu wengi, alafu tuushambulie ule upande, sehemu nyingine tupaache huru. Inawezekana likawa kosa kubwa sana kwa Steve Barker.
Mtego hatari.
Yaani nafikiri Simba hapo ndio wanaweza kawa wanatengeneza bomu. Wakati huo unamwaza Mpanzu, mnamuwazia Mpanzu, mfikirie mtu anaitwa Kibu Denis Prosper.
Kandaji
Na nafikiri baada ya maneno mengi kuongelewa kwenye mechi ya kwanza, hii ni aina ya mechi ambayo Jean Charles Ahoua inawezekana akaenda akabadilisha kabisa upepo.
kabadilika.
Akabadilika kabisa na akabadilisha upepo, na ukashangaa ameenda ameperform kwenye level kubwa, akaacha uchoyo, ukaona yani kawa bora. Au ni aina ya mechi ambayo unaweza ukashangaa mtu kama Mukwala au Leonel Ateba wakaenda kukupa kitu tofauti kabisa.
Mechi za kihistoria
Hizi ni mechi ambazo mwisho wa siku watu wanataka kuonyesha bwana, na mimi nilifanya kitu fulani nikakumbukwa. Sio vizuri. Lakini Simba wanapaswa pia kuwa makini kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Kuna mtu mmoja anaitwa Sihle Nduli.
ile.
Nduli. Huyo ni deep line playmaker. Wakati nyinyi mnashambulia, wale wanaweza kupiga mpira mmoja tu kwake alafu anajua wapi pa kuupeleka. Sasa nakumbuka siku ile Yusuf Kagoma na Fabrice Ngoma walifanya kazi chafu, tibulia sana yule mwamba. Tibulia sana. Sasa ndio anapaswa kufanya hiyo kazi mara mbili yake kwenye mchezo huu wa kesho.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.